Again, and in Kisumu, police are alleged to have shot dead a young boy at Kondele Estate this afternoon as they engaged demonstrators, and a 2-year-old girl has been admitted to hospital with a bullet lodged in her shoulder, allegedly shot by police while playing outside their house in Nyamasaria.
Residents of Kondele Estate in Kisumu are angry, and indeed very angry. Police allegedly shot dead a young boy this afternoon as they battled demonstrators. Residents carried the body up to the morgue at the Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital.
Tulipokuwa kule upande wa Kondele, kuna kijana alikuwa ameenda kununua ice. Kisha mapolisi wakakuja wakamshoot kutokea huku nyuma. Huyo kijana hakuwa na hatia yote, walikuwa kwa peaceful demonstration. Kisha hao mapolisi wakakuja wakamshoot from the behind. Akashukia tu bunduki imetoka nyuma, kisha akauawa hapo. Then hapo mbeleni wakaenda, kuna pikipiki ilikuwa imesimama hapo hivyo. Wakapiga mtu wa pikipiki hadi akakimbia. Kisha wakachoma pikipiki.
The demonstrations began peacefully in the morning with protesters led by Kisumu Governor Professor Anyang' Nyong'o marching along the streets of Kisumu to the IEBC offices.
Mpaka tuongee nao watuambie kenye watafanya. Umesikia?
Mas tochuno.
Wewe nyamaza. Umesikia? Sasa hakuna uchaguzi utafanyika Kisumu hapa.
Hakuna.
Kama tutakaa chini waongee na sisi
Kama ni binadamu.
However, things turned ugly later in the afternoon at Kondele Estate. Rashid Ronald, KTN News, in the county of Kisumu.